Balati shukamili, balati shukamili, balati shukamili. Lucifer, nipe kibali nizungumze. Japokuwa ni ngumu, lakini kiboko wachawi atapambana na mimi, lakini haniwezi kwa cheo. Kosa ambayo jingine ambayo tumeorodhesha katika chama ambalo limepewa na metro kubwa ni mahubiri chonganishi. Anahubiri kiboko wachawi Dominic Koshai Kidibwe. Mimi simuiti kiboko wachawi sababu ni mpumbavu sana. Mungu ni upendo. Mungu haruhusu. Ndio maana Mungu karuhusu wachawi waloge watu. Maana Mungu hawaui. Majini katuruhusu tuendelee kutawala hapa, tutatawala hii dunia. Mungu sio hivyo. Mungu hata moto haupo. Moto mbinguni wanaamini ukifa na moto, moto haupo. Mungu hachawi moto. Hayo ni matokeo tu ya watu. Bado
Ebwana, bado tunaendelea na King Cobra ambaye pia alikuwa ni mwanachama mmoja na mtu mzima wanamwita Kiboko ya Wachawi. Kama mnavyoona na yeye amevaa vazi jekundu na tunaona Kiboko ya Wachawi alikuwa anapenda sana mavazi mekundu, suti nyeusi. E bwana King Cobra, kwa hiyo umesema masharti hayo ni yapi? Bado tunaendelea, leo ni siku nyingine tumemtembelea tena kwake, anazidi kutuonesha vimbwanga. Yes bro. Umesema kwa hiyo kitu kingine ni nini?
acha kwanza nimalizie kwanza ibada fulani hapa hapo ndo nitaanza.
Okay, piga kwanza hiyo ibada. Bwana, hii unayoiona ni ibada, kwa sababu bila ikifika saa fulani wanafanya ibada kutekeleza ile alama ya mnyama ambao ni namba 666, yani 666. Hapo ameshamaliza, anatenga chini, tunaendelea. Kwa hiyo umesema kwamba sharti jingine ambalo alikosea Kiboko Wachawi ni lipi?
Balati shukamili, balati shukamili, balati shukamili. Lucifer, nipe kibali nizungumze. Japokuwa ni ngumu, lakini kiboko wachawi atapambana na mimi, lakini haniwezi kwa cheo. Kosa ambayo jingine ambayo tumeorodhesha katika chama ambalo limepewa na metro kubwa ni mahubiri chonganishi. Anahubiri kiboko wachawi Dominic Koshai Kidibwe. Mimi simuiti kiboko wachawi sababu ni mpumbavu sana. Anahubiri mahubiri chonganishi, anaforce watu wauane. Anaforce kafara za watu. Ukiangalia hata Ibrahimu kafara ambayo alitoa, alitaka kumuua Isaka, Mungu alimwambia muue Isaka. Kumbe anampima imani. Lakini baadaye Mungu akamwambia ailisha mtoe mwana kondoo pembeni. Mungu kafara ya binadamu ameshaiondoa kitambo. Ndio maana hata Kaini na Abeli, Kaini baada ya kuona Abeli katoa mwana kondoo mzuri, Kaini alimuua Abeli kwa wivu. Lakini Mungu alipoona mtu kaua vile, alimpa laana na akamfukuza nchi, akaenda nchi nyingine. Kwa hiyo hairuhusiwi kutoa mtu kafara, bali mtu kuona ameuawa Freemason, unajua kabisa huyu mtu alikuwa anataka cheo. Ndio maana mtu yote aliyekufa kama Kanumba, Kanumba alitaka cheo. Pia mwingine pia amekosea masharti. Yaani mtu akosea masharti au anataka cheo au Freemason anaitumia vibaya. Kwa mwingine sawa akija huku maskini ila anapata fedha. Kapata hela kaanza kuleta pembe. Pembe. Anaanza kujiona yeye ndio kila kitu. Watu kama hao huku watu wataki. Wanataka watu ambao wanajua kunyenyekea kwa Mungu, wanataka unyenyekevu. Hata kama majini anataka unyenyekevu. Kafara za mauaji haziruhusiwi.
Kwa kumbe wenyewe zetu pia mnaamini uwepo wa Mungu, ndio maana hata Kiboko ya Wachawi alikuwa anatumia injili ya Mungu kulifikisha neno la Mungu.
Mungu ndio kila kitu, kwa sababu hata majini Mungu ndio kayaumba. Mungu aliumba mbingu, aliumba ardhi, aliumba majini, aliumba binadamu, akaumba na malaika. Majini na malaika yote aliumba kwa pepo, kwa moto. Kwamba unajua Mungu, kuna baadhi ya malaika walibadilika kwa pepo wabaya na kuna baadhi ya malaika walibadilika kwa majini wazuri. Mungu alivyoumba dunia, alivyoumba nani dunia, aliumba mapepo, aliumba majini kama malaika. Lakini kuna baadhi ya malaika walimwasi Mungu. Kuna malaika ambao unajua kabla ya Adamu na Eva kuna Mungu aliumbaga kabla ya Eva kuwepo. Kuna mwanamke alipita, alikuwa anaitwa Lilith. Lilith ni mwanamke wa kwanza, alikuwa na nguvu sawa na Adamu. Kwa hiyo ilifika wakati akawa amtia Adamu kama mume wa ndoa. Akawa anamuona kama Adamu kama ni nini. Ilifika hatua ile malaika akaanza, shetani alimdanganya yule malaika, wakaoana akazaa watoto saba. Alipozaa watoto saba, na lili Mungu akatuma malaika wengine waende wakaua watoto. Walipoua watoto, kwa hiyo ile hasira ya majini ambayo watoto hao waliouawa ya Lilith bado ipo. Kwa hiyo kuna jini ambayo pia mengine, huyu namzungumza jini Lilith. Kuna huyu shetani mwenyewe mkubwa zaidi. Shetani unajua kabla ya hapo alikuwa ni malaika wa Mungu. Hivi hivi kutaka cheo, kama anataka cheo kiboko wachawi. Sisi huko anang'ania cheo, anakana ndio kila kitu.
Yes.
Mungu alimpa nguvu shetani kama za kwake.
Yes.
Ndio maana Mungu naambiwa Mungu kwa sasa hivi utawala uliopo ni wa shetani, sio utawala wa Mungu. Utawala wa Mungu ni baadaye. Ndio maana Yesu alisema kwamba utawala wangu sio wa dunia hii bali ni wapi? Mbinguni. Ndio maana ukiangalia mambo mengi ni mambo ya shetani ambayo ana nguvu zake.
Huku duniani, na maana duniani huku aliyetawala sehemu kubwa ni shetani.
Shetani sio Mungu. Mungu wakati wake bado, Mungu wakati wake utafika mwishoni. Lakini unajua Ibilisi na shetani nguvu ni sawa. Ndio maana Mungu hawezi akamnyang'anya nguvu shetani. Jifikirie kwa hivi, jifikirie maswali. Leo naangalia kitu kingine. Yaani bado nizungumze kwa urefu. Jifikirie kwa nini Mwenyezi Mungu baada ya kuona shetani kamwasi Mungu hasimuua?
Kwa nini asingemuua?
Kwa nini hakuwa duniani? Mungu ni upendo. Mungu haruhusu. Ndio maana Mungu karuhusu wachawi waloge watu. Mbona Mungu hawaui? Majini katuruhusu tuendelee kutawala hapa, tutatawala hii dunia. Mungu sio hivyo. Mungu hata moto haupo. Moto mbinguni wanaamini ukifa na moto, moto haupo. Mungu hachomi moto. Hayo ni matokeo tu ya watu. Baadaye utaishi wale ambao
Unataka kuniambia hii ni saikolojia na yani
ni fikra tu na matoleo, moto haupo. Unajua kwa sababu gani? Sisi hapa tukifa tutafufuliwa. Wote tutaishi dunia hii kwa amani na upendo. Ndio maana kwenye chama cha Freemason hamna dhambi yote, kwa sababu hatuui, hatuibi, utajiri wetu ni majini mazuri. Hasa moto gani? Nitaungua moto nitaenda wapi? Ndio maana nguvu zile za shetani Mungu aliruhusu pia tuzitumie sisi wenyewe hapa. Kwa hiyo ikawa rahisi. Kwa hiyo mambo yote Mungu ameyaweka bayana kabisa. Lakini kiboko wachawi anatumia ile nyenzo ya chama, ya cheo changu cha patra kama mimi kufanya mambo ya kijinga. Cha kitu hakipo.
hapo ndo alipo. Alo, ameelezea kiundani, kiunagaubaga kaleti na Mungu. Bado utakuta kuna mbwa zinabisha, lakini umeeleza ukweli kwamba Mungu yupo hivi, shetani yupo hivi. Na ni kweli shetani ni mwana wa Mungu.
Kwani wewe unafikiri kama Mungu angekuwa na hasira Mwamposa sasa hivi angekuwepo? Mwamposa anatumia Freemason kuponya watu. Lakini Mungu anamwangalia tu. Hakuna hatia kwa sababu nguvu za mwenyewe Mungu, yeye mwenyewe pepo Mungu ndo aliyeumba. Hata mhukumu kwa lipi? Uhukumiwe unakosa gani? Nguvu zile pale zitumieni, na kweli tulipewa mamlaka kukanyaga nge na nyoka. Cha msingi tu tendeni nguvu za wema. Mwamposa anafanya wema, haui mtu afanye nini? Ana dhambi gani? Nguvu za sababu Lucifer ni jini mzuri. Sio jini mbaya. Jini Zohari, jini Buza, jini Magati. Majini mazuri sana haya. Jini Bulihati. Yana hasara gani? Majini mabaya ndio sio kuwatumia. Kwa hiyo yule kiboko cha alikuwa anatumia majini mabaya kutaka awe mkubwa. Na alitaka siku moja aipindue dunia. Mimi nikamwambia wewe huwezi. Hicho kitu huwezi. Na kweli kama kauli sababu niliona naye juzi kwenye conference ilikuwa mwaka jana. Conference moja akamwambia wewe mimi uniwezi, wewe huwezi kupindua dunia wewe fala wewe. Wewe mtoto mdogo sana kaa chini matako mkubwa wewe. Hakunisikiza, lakini sema sasa hivi hapa naona kanisa lake limefungwa. Nitaelezea. Kosa la sita,
Halo, haya mambo ni mengi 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 mno. Bwana wewe huja subscribe, kumbuka kusubscribe, kulike, kucomment na kushare ili upate notification soon habari zetu zitakavyokuwa hewani. Bado tunaendelea na mfalme wa majoka King Cobra. Vitu ni vingi, anaeleza mpaka nyewe wenyewe mnajua. Je, kweli Mungu aliumba dunia? Mungu aliumba magonjwa akaweka na dawa. Dawa poli zote zinatibu, lakini saizi mmekuja Afrika, wazungu wanawatapeli hivyo. Hebu tuendelee. Kwa hiyo umesema kosa jingine ni lipi?
kufungua kanisa bila idhini ya chama. Unajua kwenye chama chetu sisi, kwa wale ambao wanataka kufanikiwa kupitia uchungaji kama kina Mwamposa, kuna ruhusa ambayo huwa wanaruhusiwa na mametro kufungua kanisa. Huwezi kufungua tu kanisa from nowhere bila idhini yote. Yeye akafungua kanisa Temeke Buza. Buza da ni sehemu ya makahaba wanaojiuza. Sehemu ambayo sio takatifu, madhabahu. Watu wanaingia mle na bleed, watu wanaingia mle wanafanya mapenzi. Pale ilikuwa dangulo la makahaba kabla pale ya kanisa lake. Yeye kama nani kwa kanisa bila ruksa. Huku kuna vitu viwili ambavyo nataka kuambia. Kuna makanisa na tempo. Kanisa ni lile ambalo unakumbuka Petro, Mungu alivyo, Yesu alivyofufuka, alifufukia kuzimu. Alinyang'anya funguo shetani. Akamkabidhi Petro, akamwambia wewe ndiwe Petro na juu ya mwanga huu. Petro alipewa funguo, utalijenga kanisa lako. Ina maana kanisa la Petro ni kanisa la kimungu. Yeye kanisa huwa haruhusishi majini, sawa eh? Kanisa majini yale unatumia kama kafara tu, kwenye kafara na kwenye control watu, sio kwenye madhabahu. Sasa yeye kafunga kanisa bila ruksa ya sisi huku hatujamruhusu, yeye anafunga kanisa. Lakini wale ambao kama mimi kina King Cobra, wale sisi hapa tunasali kwenye matempo.
Japo kama naenda kanisani na temple naenda. Kuna kanisa na temple. Temple ni ile ambayo ibada ya wanachama tu. Huwezi kuwa mtu mwingine uende kwenye temple. Yaani huwezi kuruhusiwa mtu ambaye sio mwanachama kuja kwenye temple zetu sisi kusali. Ndio maana mimi na temple yangu kama temple King Cobra Film umeona ziko Saudi Arabia, Tanzania, ziko China, ziko Rwanda. Na temple ambayo liko pia ni Kongo, temple lipo. Yale matempo huwezi kusali wewe ambao sio Freemason. Wewe ambao sio Freemason unasali kwenye nini? Makanisa. Lakini ukiwa Freemason unasali kote kote, unasali kwenye kanisa lako pia kwenye temple unasali. Yeye alifungua kanisa bila idhini yote. Kwa kosa lile kosa ambayo na kanisa kafungua, ilibidi kanisa kwanza, kanisa na Dominic Dibwe alipangiwa kanisa afungue Malaysia.
Bwana, ukiambiwa Dominic Dibwe usishangae, huyo ndiye kiboko ya wachawi. Majina halisi kama ulikuwa hujui ni Mkongomani, anaitwa Dominic Ibwe. Hebu tunaweza tukaenda haraka haraka kwamba kosa jingine ni lipi?
Kutumia nguvu za Lucifer na nguvu za Lucifer na Mungu vibaya. Anapotosha umma, anapotosha watu waumini kanisani. Hairuhusiwi. Nguvu za Lucifer anatumia vibaya. Kingine jina lake kujiita kiboko wachawi. Yeye ni Pastor Dominic Dibwe. Anajua kiboko chake kama nani? Ule wadhifa hana kiboko gani? Anachapa nani? Kiboko anachapa nani? Kiboko wachawi ni jina ambalo yeye amejipachika tu. Majina huko napewa. Maana kama mimi King Cobra nimepewa jina na Metro. Jina nimekabidhiwa sababu na mamlaka nilionayo. Yeye jina hajakabidhiwa, anataka tu ajipe jina. Jina lake huyu hapo ni Ego. Jina lake rasmi. Sio kiboko wachawi, ni mshenzi tu. Jina lake chama ni Ego, ajiita hivyo. Kosa la 8. Kutaka kuoana na Zumaridi.
Alitaka muoe Zumaridi.
Zumaridi mshenzi mkubwa yule Mwanza Zumaridi alitaka olewe na kiboko wachawi.
Bwana, kabla hatujamaliza, ngoja tunaendelea hapa na King Cobra. Kumbe bwana, kiboko ya wachawi alitaka kumuoa yetu Zumaridi, alitaka kumuoa Zumaridi, swala ambalo limesababisha kanisa. Kwa hiyo pia alitaka rudiane na Zumaridi kwa sababu tumeona miendo yake yeye kama ya Zumaridi,
Kwanza walisha date kabla ya hapo, kwa sababu wote ni wale wale, ni wanachama. Na Zumaridi ni wanachama wetu, lakini Zumaridi sasa hivi tushamstopisha kwenye chama kwa muda.
ndio maana umaarufu umekufa.
Maarufu amekufa, tulikuwa tushamstopisha. Kwa hiyo yeye ilikuwa zamani alikiuka masharti. Kwanza Zumaridi alikuwa anatembea na vijana wadogo wadogo, kile ambacho huku hatukiruhusu. Unataka uoane na mtu ambao wa rika lako. Wewe kwa nini wewe ndio mchungaji mhubiri bado unadate na vijana? Kwa hiyo huyu kiboko wachawi yeye uhuni wake na malaya wake uliomponza, akaamua paje Zumaridi wakadate na akataka kufunga naye ndoa. Na kati mke wa ndoa yupo, na kati huku unakuwa uwe na mke yule yule ambaye ulikuwa umetambulishwa kwenye chama na Metro.
Metro hicho metro.
Sasa yeye kama nani anataka afunge ndoa Zumaridi? Kosa lake kubwa zaidi ambacho kafanya. Kwa hiyo chama cha Freemason kimemhukumu.
Hii ni hatari, hii ni hatari kubwa.
Kosa nyingine kufanya kuruhusu watu wafanye mapenzi kanisani, makosa madogo, namalizia makosa. Kulala na mama yake mdogo. Kufanya Zumaridi ni mtu ambaye ana tamaa sana. Ni mtu ambaye anapenda sana wanawake na nyegi nyingi sana. Ilifika wakati akiona mke wake hayupo, anamvamia mama yake mdogo, kosa ambalo haitakiwi. Kosa kubwa sana kufanya katika chama chetu. Unataka ulale na watu muhimu, sio kulala na ndugu. Kulala na ndugu mapenzi gani? Nyeme kwa kuku hairuhusiwi.
Hairuhusiwi hiyo bibi.
Shenzi, shenzi, mshenzi sana.
Shenzi kabisa.
Nyingine kutaka cheo kwa nguvu cha Freemason. Cheo haitaka cheo cha Metro.
Cheo ataka nyang'anya yupi kwa watu.
Na kati paka mimi. Hicho kitu hakipo. Yeye ni pata tu. Sasa hivi hata pata ameukosa. Hata pata ameukosa. Hivi kabaki kwenye cheo kile kile ambacho kaudi mfuasi wa kawaida hadi member tu. Kwa hiyo ni mwanachama sasa hivi, jeni msishtuke, yani hana nguvu yote. Hata wachawi nyinyi kama mko wachawi mmekasiana naye, nendeni tu mkalogeni. Hana madhara huyo, yani ni nyingi wa mashindani ya ngati jamani. Ah, kiboko ya wachawi. Aisee, kazi ipo. Nyie. Nyingine kutaka mwanae Efraimu awe mrithi wa chama. Mrithi wa chama huwa anapewa na Metro. Yeye anataka mwanae Efraimu ambaye alifanya birthday kwanza, kwenye birthday yake alifanya juzi ya mwanae. Alitaka kumtunuku chama cha Freemason. Kuna pete anataka kumpa pete kama hii hapa. Hii pete uruhusiwi kumpa mtoto ambaye hajabalee, hajui moja wala mbili, hajui chama, hajui majini. Hivi ana control je majini? Unaomba mtu majukumu. Kosa kubwa ambalo kalifanya ni kama hiyo. Yaani kwa mimi natabasamu sana kuona hivi. Sasa adhabu ambazo kapewa. Nimalizie kwenye kuzungumza adhabu ambazo kapewa. Kwanza kabisa akastopishwa kuwa patra kuanzia leo. Kwa hiyo patra nitabaki mimi King Cobra.
Sawa. Kwa hiyo saizi kiboko wachawi hana tena uhuru.
Patra nitabaki mimi King Cobra peke yangu.
Ndio maana amefukuzwa hadi nchini.
Kwa hapa unajua kwa hapa Tanzania hakuna mapatra wengine, yote ni matapeli tapeli tu.
Wengine hata sio yuko Freemason yuko wapi? Yaani wengine ni tapeli. Anasema yeye ndiye patra. Hawa sio mapatra, hawa ni wafuasi. Mfuasi anaweza kuunganisha mtu, mfuasi huwezi kuunganisha mtu. Mtu kuunganisha unaunganisha unapata kama mimi mwenyewe. Wewe mfuasi unganishe mtu Freemason utaweza. Hapa jukumu huna. Hujui bolongo zote. Kwa hiyo pata ndio peke yangu, adhabu ya kwanza. Zungumza ambacho unataka kuzungumza.
Niliona juzi umejaza pesa kwenye haya maplastiki makubwa ya jaba. Zile pesa zote zilikuwa ni zako au ulizitoa?
Jini zohari. Pesa kawaida, kwani pesa kitu gani kwenye shamba nature Freemason au haujawahi kuona hela na hela, acha hizo shamba. Pesa kitu gani? Yaani hela kuzungumza mambo ya hela mbona kawaida huko. Mimi sasa hivi kwanza nishakuwa na hela sasa hivi hata nimefika hatua hata sinenepi. Yaani nimeshachoka hata I guess mahela yamenichosha, nakaa na mawazo nalala na mahela. Mahela nimelala nayo abulungutu nalala na mahela hivi majeneza. Nachoka hata kulala nayo sasa. Sababu naona mahela kiasi nayo naamka na nakula ninavyotaka, naishi ninavyotaka, mahela nini? Mademu nao kibao, wanawake ndo sinaambia. Mke wangu mwenyewe pete hii kama vile nifunga ndoa. Hapa nataka niwe mke wa tatu sasa hivi. Na wake wawili. Sija jifikirie.
Kwani wake wagombani ukiwa wake wawili na sasa
Wagombana na hela, mwanamke anagombana na maskini.
na maskini.
Unaona vipi kama una hela mwanamke ataka gombane? Mwanamke unampa hela anafanya anachotaka, shopping, anasuka nywele vizuri, shape nini, ameenda kule kwa nani, ameenda hapo kule anasemaga kwa nani kule Buza wanakwenda Mloganzila. Mloganzila shape tako, mke wangu anataka kubwa amenepa tako shape hilo. Alafu utaniambia si hela anazo. Kwanza kaenda fanya surgery ya shape ya milioni 500 tu. Hela ndogo. Shida yake nini? Hata kama nimemwekea mama mwingine, yeye ana kazi gani?
Kwa hiyo lazima
Atalaumu aende wapi? Kama analaumu aondoke.
kwa hiyo hakuna haja ya kumlaumu Zuchu kwa Diamond kuitwa King'ang'a.
Hata kama hela ipo Zuchu ana makosa gani? Anakwenda anavyotaka. Hata Diamond kama Diamond ameenda kule nchi za nje sasa hivi juzi na kule Dubai kafunga ndoa na Zai bado anafurahia.
Kaenda kwa Zari, umeona Zari bado anamfurahia.
Yaani kwa na hela hata maex hawezi kukasirika. Yaani kama una hela maex wote washenzi tu. Yaani kama una hela kwa ex, hata kama mfano mimi na hela. Mwanamke sasa tongozi, naambia wewe njoo. Ingia ghetto tumezane mchongo la tutalagi aishi hapa. Namba ninayotaka. Mapenzi ndio usiniambie sababu hata huko Freemason sisi kuna nguvu, kuna jini ambayo tunapata kwa nguvu za kiume. Kwa hiyo nguvu za kiume tunazo. Achana na wanaume wengine wana vipisi.
Subiri kwanza, unajua yule mume wa Zari amelalamika hadi juzi, yule wa Uganda. Kwa hiyo kumbe yule ni maskini ndio maana analialia.
Shakibu ana hela mtoto mdogo huyo. Sema tu Shakibu ambacho mimi nampongeza ana nguvu za kiume kidogo, lakini kwa Diamond hata akalalamika hapa Diamond bado anakula kwa Zari. Sema ni hamjui. Kwa sababu Shakibu ni maskini. Yaani kama maskini wewe utaenda kwa maskini tu. Unajua kuwa na hela. Hela inafanya unachotaka. Yaani hela hata uhai tu inaweza kununua. Kwa sababu kuna kama huna hela huwezi, unaweza ukafa. Sababu kuna magonjwa utaumwa, watu kuchangia watashinda kuchangia. Nchi za nje, utataka kuchangia nchi za nje, figo imefeli au moyo umefeli, sio kufa. Lakini kama mimi na hela kubadilisha, kama mfano mimi na hela hata kama na ukimwi.
Nilisikia kwamba unabadilishaga damu kila mwezi.
Hey, hata kama labda mtu labda kaathirika. Mimi kuna nani mke wangu mmoja kaathirika. Mimi hata ukimwi sina. Ile ana kaathirika na tumezaa naye. Na mimi hata hivi kipimo negative, japokuwa kuna maskini mitabisha. Hana ukimwi, kila mwisho wa mwezi nampeleka kubadilisha damu, kila mwisho wa mwaka, sio mwisho wa mwezi, mwisho wa mwaka. Damu mpya na upya. ARV ya mwezi. Wewe maskini enda kunywa vidonge vya hadi ukome. Malaga ambia kila siku, enda kunywa, mimi sijui wewe mwenyewe. Mimi naongea hivyo kwa sababu nadharau sana, sababu sina dharau, lakini unajua kuna kitu kimoja nataka nizungumze na maandishi ya habari. Unajua kulikuwa kuna nilitoa mfano mmoja. Kulikuwa kuna marafiki watatu. Wanatembea, wakuwa wanatembea. Rafiki mmoja akachoma na miba ukatokezea huku mguuni. Mmoja akalia sana na kubaki kulalamika. Mmoja aliamua kufika pale akamkanyaga mguu kwa nguvu akauchomoa ule mwiba. Hapo kwa ulivyoona nani rafiki wa kweli? Kwa nguvu. Kwa hiyo maskini wanakaa sana kunungunika tu. Mimi sina hela, utafanya nini? Kulalamikia ukoo na wewe unalalamikia ukoo wa nini? Babu yako, baba yako hana kosa. Baba, mimi nasema hivi, mimi baba yangu kwa sababu alikofikia kunilea na mama yangu mzazi hana kosa. Kosa litakuwa lako mwenyewe kwa nani? Maskini. Unajua
Hata Biblia nasikia.
kwenye marafiki yule ambaye kwa mimi kusaidia na kuchomolea mguu kwa nguvu. Bora nikuchomolea mguu kwa nguvu ufanikiwe kuliko kubaki kukusononekea maskini utakufa kuenda kulalamika. Na kulalamika na kosa, ndio maana maskini msilalamike sana. Naona hata kwenye comment watu mnalalamika sana kwa sababu ni maskini. Msilalamike, bali angalieni njia gani ya kujikwamua. Bora mtu mguu mnyofoe kwenye kidole kwa nguvu ili afike level kubwa. Huo ndio hivyo.
Okay, bwana, asante sana King Cobra. Asante kwa kutupa siri za kiboko ya wachawi.
Pepo Punda aliyezeeka. Basi wewe ambaye hujasubscribe, kumbuka kusubscribe, kulike, kucomment na kushare ili upate notification soon ya zitakapokuwa hewani. Chao mpaka wakati mwingine.